Karibuni katika kipindi chetu kizuri cha ukombozi na uponyaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kwa majina kama mlivyotangaziwa, naitwa Nabii Helen Chacha,
Ndiyo.
ni kiongozi wa Yerusalem Adonai Miracle Church. Ninawakaribisha wote wasikilizaji wangu, mnisikilize kwa makini. Tunaenda na neno jema sana, roho ya kukataliwa. Inabidi leo tuingoe na tuibomoe. Kaa tayari mkao wa kula ya kukataliwa.
Roho ya kukataliwa. Kuna watu wanakataliwa.
Roho ya kukataliwa, watu wengi wamekataliwa, hata watoto wadogo wamekataliwa.
Eh?
Nataka nikwambie sababu ya kukataliwa. Niko mahali hapa kukwambia kwa nini unakataliwa au kwa nini haufanikiwi. Kuna roho za kukataliwa tokea tumboni mwa mama yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Leo naenda kukusomea habari ya kukataliwa, kwa nini unakataliwa mpendwa. Naomba usome kitabu cha Isaya 53 mstari wa 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaya sura 53 mstari wa 3. Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumuhesabu kuwa kitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo ni mwana wa Mungu, alikataliwa na alidharauliwa, akaonekana sio kitu. Huyo ni Yesu Kristo aliyetufia msalabani. Sasa sisi watu wengine tutakataliwa mara ngapi? Yeye alizaliwa katika hali ya kutokuwa na dhambi. Alitungwa mimba katika hali ya uzima kabisa, ya usalama. Mama aliyebeba mimba yake alikuwa hajajamiana na mtu yeyote, lakini alikataliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipata mimba Mariamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini alidharauliwa. Sasa wewe na mimi tumedharauliwa mangapi? Nataka kukuambia wewe unayenisikiliza mchana wa leo, umedharauliwa kwa sababu ulikataliwa toka tumboni mwa mama yako. Wakati mama yako anabeba mimba, inawezekana baba yako alikataa ile mimba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona changamoto nyingi zinawapata watu. Changamoto nyingi zinawapata watu. Biashara zao haziendi, maisha yao ni magumu, kila anachokifanya hakifanyiki. Kwa sababu siku alibeba mimba, inawezekana alitamkiwa maneno mabaya. Inawezekana alipotoa taarifa kwamba na mimba, mwanaume aliyempa mimba alisema mimi sitaki mimba. Kwa yule mtoto toka siku hiyo alijikunja ndani ya tumbo la mama yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Alipojikunja ndani ya tumbo la mama yake, akawa na masikitiko ndani ya roho yake, akawa na huzuni ndani ya roho yake. Anapozaliwa anakuwa mtu wa huzuni na mtu wa kukataliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ni jambo ambalo watu wanaweza wasilielewe, lakini watoto wengi wamekataliwa wakiwa tumboni mwa mama zao. Tuseme let's say msichana amebeba mimba akiwa shule, anamwambia kijana na mimba, anamwambia mimi mimba sijui, nenda katoe. Tayari umeshaua mtoto, umeshaua na ubadaye wake. Tayari anakuwa na roho ya kutolewa, anakuwa na roho ya kufa, anakuwa na roho ya kukataliwa. Mara nyingi vijana wengi wanasababisha watoto wao wanakataliwa na maisha yao yanakuwa magumu, shule zinakuwa ngumu, vipato vinakuwa vigumu. Kwa hiyo nimekuja kukuambia hivi, yeyote anayebeba mimba, umebeba kwa bahati mbaya, usidharau hiyo mimba, lea mtoto wako mpaka akue
Okay, kwa hiyo nabii, kwa hiyo kumbe kuna watu ambao leo wanapita kwenye maisha magumu kwa sababu walikataliwa.
toka tumboni mwa mama zao. Bwana Yesu asifiwe.
Tuendelee.
Amen.
Amen.
Kuna watu wanashindwa kufanikiwa kwa sababu walikataliwa. Walinenewa maneno magumu tumboni mwa mama zao. Ili mimba silitaki, sikutaka kuzaa sahi, sikupenda kubeba mimba. Tayari umeshabeba mimba, tayari mtoto uko tumboni, mtoto anakusikia na watoto wanasikiaga wakiwa tumboni, wanaongea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Inawezekana ni kijana umempa msichana mimba. Leo nimekuja kutoa habari njema kwa sababu ndio maneno yanatesa jamii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kijana anampa msichana mimba. Anapompa msichana mimba, msichana akimwambia kwamba mimi na mimba yako, anasema mimi sitaki hiyo mimba tena, usinicheze kabisa. Anamkataa na mimba yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Akimkataa na mimba yake, anamkataa mama na mtoto. Kwa yule mtoto anakuwa amekataliwa na baba yake na mama yake amekataliwa. Wanakuwa na roho za kufanya nini? Za kukataliwa. Kwa hiyo inakuwa ni mtu anapita kwenye changamoto za maisha magumu, kusoma kwa tabu, kupata kazi tabu, biashara tabu, ndoa tabu, kila kitu tabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja ananielewa ninapoongea maneno haya?
Amen.
Amen.
Inabidi mnielewe na msikilize kwa makini. Inawezekana wewe unanisikiliza umekataliwa. Changamoto nyingi ni za kukataliwa. Ulikataliwa na mama yako, ulikataliwa na baba yako. Na jamii lazima ikukatae, na biashara lazima ikukatae. Kila kitu kinakukataa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen, amen.
Samahani nabii, kwa mfano mama ni binti amepata ujauzito, halafu anataka yeye mwenyewe autoe, kapambana lakini imeshindikana, huyu anakuwa naye amemkataa.
Ndio. Amemkataa mtoto, mtoto ana adapt roho ya kukataliwa. Yaani tayari ulimkataa, si ulitaka kumtoa?
Ndio.
Ndio maana yake kwamba hastahili kuishi. Kwa hiyo unamkataa, yani unampush out, yani unamsogeza mbali na maisha ya dunia hii.
Kwa hiyo mtoto akizaliwa anakuwa
Anakuwa kwenye changamoto za kukataliwa. Yaani mara nyingi nakutana na watu wamekataliwa na wazazi wao tokea tumboni mwa mama zao. Kama Yesu alikataliwa na watu nao ukikataliwa lazima matokeo yake yatokee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kama wewe unahisi una roho ya kukataliwa au umekataliwa tangu tumboni au mama yako alikukataa, basi piga namba, tuma message 0697 373 146, 0697 373 146. Tuendelee nabii.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naongea na wanandoa saa hizi. Nilikuwa naongea na wanafunzi na watoto ambao hawana ndoa. Naongea na wanandoa saa hizi. Wanandoa wanakuwa ni wanandoa, wanapata mtoto, wako kwenye ndoa hawataki kuzaa. Au amezaa mtoto bado ni mdogo, anabeba mimba mtoto ana miezi 3 au na miezi 4. Anatamani kwamba tukafanya abortion. Nenda kafanya abortion, tutapita wapi? Watu watatushangaa. Nataka nikwambie mchana wa leo usisubutu kufanya kitu kama hicho. Maana yule mtoto unamjengea mazingira ya kuja kukataliwa hata na elimu, hata na maisha. Anakataliwa hata na watu. Kila mahali anapokwenda anakataliwa. Ile roho ya kutamka nenda kafanya abortion au katoa pesa nenda kafanya abortion. Hata kama mke wako hakufanya abortion, yule mtoto mlibadilisha maongezi yenu ndani ya tumbo la mtoto wake, mlibadilisha maongezi yenu akiwa tumboni mwenu, akiwa tumboni mwa mama, ulibadilisha matokeo ya maongezi. Kama hujabadilisha maneno, mtoto anazaliwa akiwa amekataliwa, hata kama ni kwenye ndoa. Maisha mengi yameleta shida, watoto wengi hawana furaha, watoto wengi hawana changamko, walikataliwa na mama zao. Ni wengi nawafungua, wanakuja namwambia wewe ulizaliwaje? Mama alinibeba mimba hajaolewa, mama alinibeba mimba nikiwa shule. Nilimfungua binti moja alikataliwa akiwa tumboni mwa mama yake. Siku hiyo alitaka kumpiga babake ngumi. Kwa hiyo kwa sababu alimkataa, ilikuwa ni vita. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wewe mzazi unatengeneza vita kwa mtoto wako, anakuchukia hata wewe.
Kwa hiyo kumbe sio kulogwa mengine.
Mengine sio kulogwa.
Tusiweke ile mentality ya kufanyeje?
Ya kulogwa.
Ya kulogwa.
Huyo mtu anakuwa mtu wa kukataliwa. Anaweza akakosa mchumba au akipata mchumba anamwacha. Ni kwa wanaume na wanawake. Kijana anaweza kuwa amekataliwa tumboni mwa mama yake na binti vile vile. Kwa hiyo ina maana mambo yake hayaendi, anakuwa mtu wa lawama, mtu wa kulaumiwa. Inawezekana watu wanaamini kwamba kuna mikosi. Kuna mikosi kweli ipo ya kichawi, lakini kuna maneno ya kumfunga mtoto akiwa tumboni. Unamkataa akiwa tumboni wewe mwenyewe. Wamama wengi mnanisikiliza, mabinti wengi mnanisikiliza, mmebeba mimba za bahati mbaya na mmewakataa watoto wenu. Mmeenda kufanya abortion, inawezekana imeshindikana au umekosa pesa. Anza kutubu kwa ajili ya mtoto wako, kwa sababu unamtengenezea maisha magumu ya baadaye. Alafu unaanza kusema mtoto wangu amesoma hana kazi, mtoto wangu anafungua biashara, biashara haiendi. Lakini uliwahi kumkataa mwenyewe, maana maovu yako mwenyewe umeyatengeneza kwa mtoto wako. Lakini nimekuja kukuambia mchana wa leo kwamba neno la Mungu linasema kwamba tuwapende watoto wetu.
Tuwapende Okay.
watoto wetu. Soma Zaburi 27 mstari wa 10.
Zaburi sura 27:10. Baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanikaribisha kwake. Mstari wa 11. E Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyooka kwa sababu yao wanaoniotea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe baba na mama ulimkataa mtoto, mlipanga kwenda kumtoa, mlimkataa kabisa, lakini yupo Mungu. Wewe uliyekataliwa, unayeona maisha yako hayaendi, wewe mkimbilie Yesu, Yesu atakuokoa. Nimekuja kukupa taarifa njema kwa sababu nimekutana na watu wengi wana roho za kukataliwa na wazazi wao, wakiwa matumboni mwao, na wakuwanenea maneno magumu, ili mimba limenichosha, silitaki ili mimba, bora litoke.
wazazi
Na alikutoka. Kwa hiyo mtoto ambaye hakutoka na ulimkataa, inakuwa ni mzigo kwako na ni mzigo kwake pia, anabaki ni wakuteseka. Nataka leo kila mzazi anayenisikiliza mahali hapa abadilishe kauli yake kwa mtoto wake aliye tumboni au alishamzaa, hajui anakumbuka alichomfanyia, amuombe msamaha.
Mzazi amuombe Mtoto.
msamaha mtoto. Ndio.
Na kumbe Nabii Helen leo nimejua kumbe mengine sio majini mahaba, ni roho ya kukataliwa.
Sio, yani,
mtu anakosa mume, mtu anakosa
Unapokuwa umekataliwa, unakaribisha jini mahaba, unakaribisha fujo zote zinakuja, kwa sababu kuna mlango.
Okay.
Kuna mlango wa kukataliwa. Wewe ulikataliwa toka tumboni mama yako. Sasa lazima vitu vikukatae na mapepo yaingie kukushambulia wewe.
Na kwa maana kumbe kuna mtu ambaye sasa hivi anatafuta kazi, anakosa kazi, kumbe kwa sababu ya roho ya kukataliwa.
Ndio. Ndio. Roho ya kukataliwa.
Kuna mtu mwingine yuko mtaani huko anafanya vibarua vya kubeba ile kusaidia fundi.
Ndio.
Na anakosa kazi.
Na anakosa kazi. Na unapomkanseli mtu inabidi umuulize na kuzaliwa kwake, alizaliwaje, wazazi wako. Wengine mpaka naita mama zao wanakuja namuuliza, wakati umebeba mimba ilikuwaje? Anasema nilikuwa sitaki kuzaa. Namwambia piga magoti muombe mtoto wako msamaha, alafu afunguliwe.
I say.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani mpaka mwili unasisimka
Amen.
Tusome Yakobo 2.
msikilizaji.
Yakobo sura ya 2 mstari wa 8. Lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vyema. Bali mkiwapendelea watu mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jirani yako ni sawa na hata mtoto wako ni jirani yako, kwa sababu unapomkataa, si umemkataa jirani yako, mpende jirani yako. Maana jirani yako si ndio naye tumboni mwako. Na jirani yako si mtoto wako aliyemzaa yuko hapo.
Ndio.
Wewe ndio utamtukana matusi magumu, wewe ndio utamnenea maneno mabaya, wewe ndio utamshambulia, wewe ndio jirani yako unayemshambulia. Kwa hiyo badilisha attitude yako, badilisha maongezi yako kwa ajili ya watoto wetu. Watoto wetu wanapitia maisha magumu, tumewasababishia sisi. Unaita mtoto mbwa, nyoka, paka, mchawi, mzinzi, malaya, unamtukana mtoto wako mwenyewe. Kwa hiyo unamkataa kwa maneno magumu, unampush.
Kumbe hata maneno nayo
Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 14 mstari, Zaburi 19 mstari wa 14 anasema maneno ya kinywa chako yapate kibali mbele za Bwana, e mwamba wangu na mwokozi wangu. Ina maana maneno yangu ni nguvu. Nataka niseme wewe mama, unamtabiria nini mtoto wako unapokuwa umemzaa au anapokuwa tumboni, unamueleza maneno gani? Yale maneno unayomueleza ndiyo maisha yake atakayokuwa nayo.
katika maisha yake.
Ndiyo.
Okay, namba ya Nabii Helen Chacha ambaye anapatikana Mwenge, Mwenge kanisa la Yerusalem, Adonai Miracle Church iko Mwenge.
Adonai Miracle Church iko Mwenge karibu na uwanja wa mpira wa KMC.
Okay. Kwa hiyo nabii akitoka hapa anaelekea kanisani mpaka jioni.
Anakuwepo kanisani mpaka jioni.
Jumamosi, Jumapili pia nabii anaonana na mtu mmoja mmoja.
Ndio.
Okay. Na ibada inaanza saa ngapi?
Ibada ya Jumapili inaanza saa 3 asubuhi.
Saa 3 asubuhi. Kwa mara baada ya ibada nabii anaonana na mtu mmoja mmoja.
Nabii anaonana na mtu mmoja mmoja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kabla ya yote, natamani kuwakaribisha Jumatano, kutakuwa na ibada ya ukombozi na uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo. Anayenisikiliza tunamkaribisha sana akaribie. Haleluya.
Jumatano kuna ibada ya
Amen. Uponyaji na ukombozi
uponyaji na ukombozi kwa damu ya Yesu.
kwa damu ya Yesu. Kila mmoja akihudhuria mahali hapo atakutana na mkono wa Bwana.
Hiyo ibada sio ya kukosa hiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niseme kwamba siku ya leo habari ya kukataliwa, tunafanya maombi na habari ya kukataliwa inaondoka katika mwili wa mwanadamu. Chochote kinachokusibu, kinachokukabili, Mungu atakutokea, Mungu atakusaidia, Mungu atakuponya, Mungu atakufanyia wepesi. Karibuni sana.
Amen. Asante. Basi tupeleke kwenye maombi dakika 2 ili tuanze kupokea simu na message.
Baba yetu na Mungu wetu, tunalibariki jina lako na kulitukuza. Asante kwa ajili ya kipindi chetu kizuri kizuri kabisa kwa ajili ya watu wako ambao wamekusudia kusikiliza Praise Power FM kwa sababu ya uponyaji na ukombozi wa maisha yao katika majumba yao. Baba, asante kwa sababu kila mmoja ana mahitaji yake na kila mmoja ana mateso yake na kila mmoja ana magumu yake, hata roho ya kukataliwa ambayo leo nimeitangaza mahali hapa kwamba ni teso kubwa kwa watu, hasa kwa watoto ambao wamekataliwa wakiwa matumboni mwa mama zao. Ninaituma ile nguvu ya Mungu ikasambaratisha kila roho za kukataliwa. Rehema zako Bwana zikapenye kwa hao watoto walio matumboni na ambao wamekwisha kuzaliwa, ambao wanapita wakisumbuka wakitafuta maisha, na kwa sababu maisha yaliwakataa toka matumboni mwa mama yao. Baba, nakabidhi kipindi hiki, nakabidhi na maombi haya yakamfikia kila mmoja atakayekuwa ametega sikio lake na akafunguke na akaponyeke katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba. Amen.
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 Manabii, mimi nina miaka 44, sijawahi kuolewa wala sina mtoto wala sijawahi kutamkiwa na mwanaume anataka nikuoe. Naumia sana, natamani nipate mme na nipate mtoto, watoto. Nabii, naomba maombi. RE toka Mbezi Goba.
Pole sana, alichukuliwa unyawe wake, unyawe wa mguu.
Unyayo Wa mguu.
Wa mguu. Wa mguu. Na aliyemchukulia unyayo wa mguu ni mtu wa karibu naye.
Okay.
Aliyekuwa anampenda na anamwamini.
Ndio akamaliza kila kitu.
Ndio akamaliza kila kitu.
Haya, RE, karibu kanisani, si ndio?
Ndio.
Karibu kanisani ili uweze kupata kiundani zaidi. Kuna mwingine hapa, huyu anasema Shalom. Shalom Studio, kwa kweli kweli napambana lakini sifanikiwi, kila ninachokifanya hakifanikiwi, hata wazazi wangu sijaonana nao miaka 9 sasa. Naomba msaada, maana hata mke wangu ndani sina amani, kila kukicha mauzauza hayaishi, natamani kuhama, nimuache tu basi. Mr. Masumbi Goba.
Ana roho ya huzuni. Wakati mama yake akiwa mjamzito alipitia kwenye changamoto nyingi sana. Kwa yule mtoto ndani ya tumbo la mamake akapata huzuni, akapata huzuni.
Da.
Akapata huzuni.
Huzuni.
Lakini inabidi aombewe huruma ya Mungu. Huruma ya Mungu ikiingia ndani yake ile huzuni itaondoka.
Okay, haya. Cha msingi ufike kanisani kwa ajili ya maombi.
Ndio.
Namba ni 0697 373 146, 0697 373 146. Kwenye line kuna msikilizaji. Halo?
Hello.
Habari yako, tunaongea na nani, unapiga simu kutokea wapi?
Unaongea na Focus Makonde.
Okay, karibu nabii anakusikia.
Mimi tu kuna muda maisha yangu sielewi, nilikuwa naomba tu aniambie kwa sababu kuna muda mwingine nakuwa kama roho ya kukataliwa na watu.
Anasema maisha yake hayaelewelewi, alafu muda mwingine anakuwa na roho ya kukataliwa na watu.
Alikataliwa toka tumboni mwa mama yake. Kuna maneno alinenewa magumu, hasa baba yake alimuongelea maneno mabaya.
Umemsikia nabii?
Sijamsikia vizuri, anasema kwamba
Uliongelewa maneno mabaya
Uliongelewa maneno mabaya.
na baba yako.
Uliongelewa maneno mabaya
Ya kukufanya usifanikiwe.
Ya kufanya
kama laana, yani kama laana.
Umemsikia?
Ndio.
Okay.
Ni laana, inabidi ivunjwe hiyo laana.
Kwa hiyo anasema hiyo ni laana na inabidi ivunjwe, kwa hiyo ufike kanisani.
Haya, sawa sawa.
Yeah, si unapafahamu Mwenge?
Napafahamu.
Kwenye uwanja wa KMC, ukifika uwanja wa KMC utaliona tu kanisa la Yerusalem Miracle Adonai Yes.
Miracle Church.
Kitu kingine ninachotaka kusema mtangazaji, watu wenye roho ya kukataliwa hata kanisani hawapendi kuja.
Ndio. Ha?
Inabidi Mungu tu awasaidie.
Kwa hiyo ukiona una dalili ya kutokwenda kanisani, Ni roho ya kukataliwa.
Ni roho ya kukataliwa. Maana unaona kila kitu kibaya.
Okay, huyu anasema naitwa Janet, natokea Kimara. Mimi nikipata hela sioni zinapoenda mtumishi. Muda mwingine napata hofu moyoni, nakosa amani sana. Alafu pia nikipata mawazo kidogo tu kichwa kinauma sana.
Ana jini takataka.
Jini?
Takataka.
Jini takataka.
Alitupiwa na rafiki yake mpenzi.
Oye, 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 Janet umesikia?
Akamchapa kipande. Ndio jini takataka.
Kwa hiyo anatakiwa afanyeje?
Atakasike, aje kwa Mungu, Mungu amtakase. Unaweza ukaokoka na ukakaa kanisani na jini takataka linakutesa tu. Unaangalia kwamba huyo nabii labda hasemi vizuri na wewe.
Haya basi ufike kanisani Janet. Kwenye line kuna msikilizaji. Halo? Tunaongea na nani, unapiga simu kutoka wapi? Unasikika kwa mbali, ongeza sauti yako tukusikie.
Naongea na Athmani Salum kutoka Madale Mwisho.
Athmani Salum.
Ndio.
Okay, kutokea Madale Mwisho. Karibu, nabii anakusikiliza.
Na mimi maisha yangu magumu sana.
Maisha yake ni magumu sana.
Alikalia uchawi kwenye kigoda.
Na pia naota ndoto za ajabu ajabu na pia nakataliwa hata na wanawake.
Okay, anaota ndoto za ajabu ajabu na akilala anaota analala na mwanamke.
Kwanza jambo la kwanza alikalia uchawi kwenye kigoda.
Umesikia nabii alichokuambia? Ulikalia uchawi kwenye kigoda.
Amepigwa pepo mahaba.
Umepigwa pepo mahaba.
Na hilo pepo mahaba huwezi ukafanikiwa ukiwa nalo, maana hilo linakuchafulia maisha yako yote.
Umemsikia? Haya. Kwa hiyo sasa mimi nadhani swala lako wewe ni private sana. Kwa hiyo uonane na nabii.
Ni sana. Kweli kabisa.
Na si unapafahamu Mwenge? Basi ufike kanisa la
Yerusalem Adonai Miracle Church, tuko karibu na uwanja wa mpira wa KMC Mwenge.
Ukifika KMC Mwenge umefika, utaliona tu kanisa. Utatumia namba hii. Sawa eh? Haya, asante. Nabii, muda unakimbia na message ni nyingi sana. Hii, na kwenye line kuna msikilizaji. Halo?
Habari.
Salama, tunaongea na nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Na unaongea na Rosi, napiga simu kutokea Gongo la Mboto.
Kutokea Gongo la Mboto.
Na mtoto wangu ametoweka tu na kama miezi 6 7 hivi, sijui yuko wapi.
Mtoto wake ametoweka miezi 6 7 na hajui yuko wapi.
Amechukuliwa na wachawi.
Amechukuliwa na wachawi, nabii amekwambia.
Anafundishwa kazi.
Kwa hiyo nampataje?
Unampata ukiwa kwenye maombi, Mungu atakufanyia wepesi. Na wewe pia, na wewe utembee vizuri na Mungu, maana na wewe una shida.
Na
Umemsikia nabii?
Naye ana shida kubwa.
anasema
Hebu msikilize.
Una shida kubwa, unatakiwa usaidiwe hata wewe. Kuna vitu Mungu amesema nami.
Anasema hivi, unatakiwa usaidiwe na wewe pia. Na kuhusu swala la mtoto, unatakiwa usimame kwenye maombi.
Mbona kwenye maombi nasimama sana.
Haujaomba sawa sawa. Maombi kuomba peke yako mpaka tatizo lijulikane ni tatizo gani na kuna shida gani. We mwenyewe una shida.
Okay, mimi sikia, cha msingi hii ndo namba ya nabii. Wewe mpigie nabii, mtaongea zaidi.
Sawa sawa.
Uende kanisani, sawa? Okay, kuna message hapa nabii. Message ni nyingi. Huyu anasema Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Faraja Amos Jombe, natokea mkoa wa Njombe. Kwa sasa nipo Kawe, kila ninalofanya sifanikiwi, pia naota ndoto mbaya, nalala na watu nisiowajua, pia wengine washakufa.
Huo ni uchawi wa kutoka maeneo ya nyumbani kwao, upande wa mama yake.
Okay. Haya, cha msingi uende kanisani. Huyu anasema mimi naitwa Esther kutoka Dodoma, maisha yangu siyaelewi, kila nikipata mchumba aniowi, anaishia kunichezea tu.
Amepigwa mkosi wa mbwa mweusi.
Ha?
Amepigwa uchawi wa mkosi wa mbwa mweusi. Yaani uchawi wa mbwa mweusi.
Okay. Lakini akija kanisani?
Atapona.
Okay, huyu anasema mimi Hilda wa Mbagala nikitafuta sifanikiwi.
Hawezi kufanikiwa kwa sababu hata yeye ana laana.
Haya, huyu anasema Bwana Yesu asifiwe, naitwa Pendo, sidumu kwenye mahusiano, mambo yangu hayaendi.
Ana chale za wachawi walimchanja ili asipate mwanaume.
Okay, cha msingi jamani twende kanisani. Huyu anasema halo?
Hello?
Yes, tunaongea na nani? Unapiga simu kutokea wapi?
Unaongea na Imani Amani kutoka Vingunguti, Dar es Salaam.
Okay, karibu nabii anakusikia.
Mimi mwenyewe bwana naona mambo yangu sielewi, biashara haziendi kama nilivyotegemea. Kuna muda mambo yanakuwa vizuri, kuna muda mambo yanakuwa vibaya, kwa hiyo sielewi shida ni nini.
Okay, karibu nabii.
Anasema kwamba
Yaani kuna mambo yake yeye hayaelewi elewi. Yanaenda vibaya.
yeye mwenyewe wachawi wanamtoa nje, wanamrudisha ndani, wanamtoa nje, wanamrudisha ndani. Kwa hiyo inabidi afunguliwe, akombolewe, yani ajitenge na hivyo vitu.
Umemsikia nabii?
Ndio nimemsikia.
Okay, kwa hiyo cha msingi ufike tu kanisani Yerusalem.
Adonai Miracle Church, tupo karibu na uwanja wa mpira KMC.
Si unapafahamu Mwenge KMC pale uwanjani?
Ndio nafahamu.
Basi kanisa liko jirani na hapo.
Sawa sawa,
Utatumia namba hii kuwasiliana naye.
Haina shida, haina shida.
Haya. Tuna dakika moja tuondoke hapa. Hey. Na message ni nyingi kwenye line. Kuna msikilizaji. Halo?
Sasa hivi
Salama, tunaongea na nani? Unapiga simu kutokea wapi? Na?
Nipo, naitwa Grace, nipo Kigamboni.
Okay. Karibu nabii anakusikia.
Niko kweli na shida kubwa, nahitaji mtoto wangu afunguliwe. Maana toka kuzaliwa
Ana shida, anahitaji mtoto wake afunguliwe.
Aje kanisani.
kwake amekuwa ni mtu ana shida shida tu. Hata babake mwenyewe alimkataa.
Anasema hata kuzaliwa kwake ni kwa shida shida, hata baba yake alimkataa.
Ana roho ya kukataliwa na alirogwa. Yaani wakati ana mimba kuna bibi alimpiga uchawi. Nikiongea lugha ya kiroho haitaeleweka.
Alipigwa ucheo akiwa tumboni na roho ya kukataliwa pia.
Okay. Kwa cha msingi afike kanisani.
Karibu kanisani.
Mwenge, karibu na uwanja wa KMC.
Ndio. Ndio kabisa.
Ehe, kanisa linaitwa Yerusalem.
Yerusalem Adonai Miracle Church.
Okay, simu ya mwisho nadhani. Hello?
Hello.
Mary kutokea Dar es Salaam. Dar es Salaam ni kubwa sehemu gani?
Kariakoo.
Kariakoo. Karibu nabii anakusikia.
Nimekuwa na changamoto juu ya mahusiano, kila mwanaume anayekuwa naye ananiacha.
Amekuwa na changamoto ya kimahusiano, kila mwanaume anayekuwa naye anamwacha tu.
Yeye alikataliwa pia na mama yake. Unajua watoto wanakataliwa, sio mtu akwambie sikutaki.
Ndio.
Ndani ya moyo wako umebeba mimba hiyo, unaweza ukaikataa ile mimba ukawa huipendi.
Umemsikia nabii?
Alafu kingine, upande wa bibi yake mzaa baba yake hakuko sawa.
Umemsikia nabii?
Anasema upande wa bibi
Mzaa baba yako.
Upande wa bibi mzaa baba hakuko sawa, kwa cha msingi uende kanisani. Yerusalem?
Yerusalem Adonai Miracle Church.
Aya, asante. Basi kama utamhitaji nabii na message zote mlizotuma na mtakazoendelea kutuma na au kupiga simu, nabii atazijibu. Sawa, simu zinazidi kumiminika, mtajibiwa kwa namba 0697 373 146. Cha msingi uende kanisani Yerusalem.
Yerusalem Adonai Miracle Church.
Kanisa liko Mwenge.
Liko Mwenge karibu na uwanja wa mpira KMC.
Kwa hiyo 0697 373 146. Usirizike na maombi ya kwenye simu tu. Cha msingi ufunge safari. Maumivu yakizidi muone daktari.
Muone daktari.
Ehe, ukiona changamoto za maisha zimezidi muone Nabii Helen Chacha.
Naomba nijibu neno la mwisho.
Ndio.
Wasikilizaji mnaonisikiliza, kuna mambo mengine siwezi kuyasema kwenye simu au kwenye redio. Inabidi tuonane. Mengine ni magumu, yako chini ya mvungu. Nyie njooni tukutane, tuambizane ukweli ili upone.
Mengine ni
Magumu.
Magumu hadharani.
magumu, sio ya kuweka hadharani, ni private.
Sio ni sawa sana kumdhalilisha mtu. Wewe njoo kanisani, mimi tutakutana na wewe na Yesu wangu atakuponya.
Okay.
Amen.
Kwako dada J,
Napenda kuwakumbushia Jumapili ni siku ya ibada, tunaanza saa 3 kamili mpaka saa 8 mchana, tunawakaribisha sana.
saa 3 kamili mpaka saa 8.
Saa 3 kamili, yes, mpaka saa 8.
Na baada ya hapo nabii anaonana na mtu mmoja mmoja.
Baada ya hapo nabii anaonana na mtu mmoja mmoja.
Na kesho kuna ibada ile ya watoto au kesho ni pia kuna ibada ya watoto, mpeleke mtoto wako Yerusalem.
Ipo ya watoto.
Tunaanza saa 4 asubuhi mpaka saa 7 mchana.
Okay. Kwa hiyo ni siku ya watoto kesho.
Ni siku ya watoto kesho.
Na watu wazima pia ni watoto waje, hata watu wazima nao ni watoto kwa Mungu.
Okay, basi sisi tunaondoka kama ifuatavyo. Utawasiliana na Bi Helen Chacha kwa namba 0697 373 146, 0697 373 146. Bye bye.
Najivunia.